Uongozi wa mkoa wajanja kweli, wakanipitisha Katumba kule. Ni wapi? Mitumba, Katumba, Katumba, wakaja wakaniunganishia pale Ipinda. Nikaanzia kule lami, nikapita Changarawe, nikagusa lami katikati kilomita 10, nikaishia Changarawe, nikamalizia na lami. Ukishapelekwa hapo, si ni mbinu moja kwa moja ambayo wanayotaka wao. Na watu wakajipanga, hata wakati wa mvua wanasimama, mvua zinawanyeshea. Unakuta watu mvua zinaonyeshea wapo tu. Sasa ukishaona watu wana upendo wa namna hiyo, utafanya nini? Utachanganyikiwa akili, utasema tutengeneze lami tu hapa moja kwa moja. Na hicho ndicho kilichonipata jana. Kwa hiyo nimeelekeza, na bahati nzuri viongozi wa wizara yupo, katibu mkuu yuko hapa, tena mtu wa hapa hapa nafikiri. Katibu mkuu yuko hapa, waziri yupo, chief executive wa barabara yuko hapa, Mfugale. Hiyo barabara niliyoipitia, mlioipitisha ninyi viongozi kwa ujanja wenu, basi haja yenu imefanikiwa, kwamba barabara hiyo itengenezwe kwa lami. Mtu awe anatoka Matema Beach anapita Ipinda, ananyosha moja kwa moja, akapite pale Busokelo kwa Mheshimiwa Mwandosya, akateremke kule mpaka Katumba. Kwa sababu pia maeneo haya ndugu zangu ni wakulima. Kila kipande nilichokiona jana kimelimwa, kama sio chai, kuna mahindi, kuna migomba, kuna kakao, kuna parachichi. Ni lazima tuwaunge mkono wananchi wanaojituma kuiunga mkono dhana ya hapa kazi tu. Hongereni sana. Kwa hiyo Wanakyela na Wanambeya, tembeeni kifua mbele, hiyo ni haki yenu. Lakini pia kutokana na mahusiano mazuri tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, Malawi ni ndugu zetu,